Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye aya za mwanzo za Suratu Dahri, baada bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa haraka haraka tafsiri ya hizi aya tunazifahamu tafsiri yake, lakini tunakumbushana kitu ambacho tunakielewa. Allah anasema zimepita siku nyingi katika kipindi cha historia ya kuumbwa ulimwengu, binadamu hakuwa ni kiumbe mwenye kujulikana. Ina maana Allah aliumba mbingu na kila kilichoko mbinguni, akaumba ardhi na kila kilichopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi vyote alivipangilia mapema kabisa. Wakati huo binadamu hakuwa akajulikana. Kwa hiyo sisi ni viumbe tuliokuja hapa mwisho. Walishaumbwa viumbe wengine wengi. Binadamu ni kiumbe ambaye kaumbwa mwisho baada ya kipindi kirefu kilichotangulia cha kuumbwa vilivyoanza kuumbwa mwanzo. Lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa kitu kinachojulikana. Viumbe waliotangulia hawakujua kabisa kama kutakuja viumbe wengine. Insan, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hatimaye tumemuumba mwanadamu, tumemuumba kutokana na tone mchanganyiko, tone la manii. Wanaumbwa kwa manii kabla ya binadamu wapo wengi tu, wanyama wote walitangulia kuumbwa, na wao wanazaliana, wananyonyesha watoto wao, wanalea watoto wao. Lakini na binadamu kaumbwa kwa mtindo ule ule wa kuzaliana, min nutfatin amshajin. Huyo wa kwanza Allah kamuumba alivyojua mwenyewe kwa mkono wake, lakini kutokana na huyo ndo pakapatikanwa utaratibu wa kuzaa baada ya huyo mmoja kuumbiwa mkewe, tunafahamu. Kwa hiyo walioshuka hapo wakawa wanapatikana min nutfatin amshajin, kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko ya kike na ya kiume. Anakuja binadamu kwa asili hiyo ya mbegu za uzazi. Mbegu ya uzazi ni tone dogo, jicho lako la kawaida haliwezi kuiona hiyo mbegu ambayo huumbiwa kiumbe. Inachanganyika hiyo sperm na ovum, ndio hiyo amshaji, anapatikana kiumbe mpya. Madamu hizi mbegu ni za binadamu, kiumbe huyo atakuwa binadamu. Hizi mbegu zikiwa za ng'ombe, ng'ombe kachanganyika na ng'ombe, atazaliwa ng'ombe. Zikiwa za mbuzi, anazaliwa mbuzi. Lakini na binadamu nao wamekuja kwa utaratibu ule ule, ajione vyovyote atakavyojiona, aitwe atakavyoitwa, kapitia utaratibu huu, min nutfatin amshajin. Kaja hapa duniani kutokana na asili hiyo, lengo la kuletwa hapa nabtalihi. Hapa ni mahala ambapo huyu binadamu kwanza anafanyiwa tests, majaribio, mitihani. Maana yake Allah angelitaka, kama alivyosema binadamu ni kiumbe wa mwisho, alishaumba kabla ya binadamu moto na pepo, na kaumba hivyo vitu kwa malengo. Baada ya kumuumba binadamu angeamua afanye sorting, awatofautishe. Nimewaumba wengi wa binadamu, lakini wengine wazuri, wengine wabaya. Angechagua tu mwenyewe wale wazuri wote, asema hawa nimewaandaa kwa ajili ya janna, au janna nimeiandaa kwa ajili ya hawa wazuri. Angewachagua mwenyewe akawapeleka janna.
Kwa sababu janna inahitaji watu, na ni watu wazuri wema ndo wanatakiwa huko. Kwa hiyo Allah anao uwezo baada ya kuwaumba binadamu wote wa kuwachagua, akasema janna nimeiandaa kwa ajili ya watu wema, waja wangu wema. Kwa hiyo hawa wema wote ninawapeleka janna, na nimeandaa jahannam kwa ajili ya hawa viumbe wangu wabaya. Kwa hiyo hawa wabaya wote ninawatia kwenye jahannam. Jahannam ni kiumbe kimepangiwa matashi yake, mahitaji yake, na itavutiwa sana na kupata wale watu wakorofi wabaya wabaya. Na janna nayo ni kiumbe imepangiwa mahitaji yake, nayo itavutiwa sana kupata wale watu wema waliojitahidi kwenye taa kwa Mola wao. Uthibitisho wa hayo ni kwamba kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ihtajjatil jannatu wan naru, baada ya kuumbwa hivi viumbe viwili, moto na pepo, vilifanya mjadala, vilitupiana hoja. Janna wan nar, pepo na moto. Faqalati naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, we pepo vipi? Mimi nimeshaambiwa, nimeandaliwa wale majabari, wababe, mamwamba, wenye kiburi, ndo naletewa mimi huku, yani nitafaidi kweli kweli. Kama binadamu anavyokuwa na mapenzi ya chakula fulani, akasema mimi katika vyakula hakuna ninachopenda kama chakula fulani. Kwa hiyo na moto nao unavutiwa zaidi na kupata kile ambacho umeahidiwa, umeandaliwa. Watu wababe wababe, majabari. Kwa hiyo moto hoja yake kwa pepo ulisema, fiya, kwangu mimi nitatiliwa mimi, aljabbaruna walmutakabbirun, wale binadamu mamwamba, wababe, wenye kiburi, ndo naletewa mimi huku. Waqalatil janna, pepo nayo kwa sababu ndo imetanguliwa kwa hoja, nayo ikatoa hoja yake ikasema, janna, sasa wewe ukishachukua hawa watu wababe wababe, maarufu maarufu, mamwamba hawa, watakaobakia basi ndo ina maana ndo nitaletewa mimi. Fiya duafau nasi wa masakinu, ina maana wale watu wababe wababe, maarufu maarufu, wakubwa wakubwa, watu muhimu muhimu, ukishachukua wewe, ina maana mabaki ndo nitaletewa mimi. Fiya duafau nasi wa masakinuhum, mimi nitaletewa watu madhaifu na maskini maskini. Wewe ukishachukua watu maarufu, wababe, mamwamba, wenye kiburi, watakaobaki ndo nitatupiwa mimi huko. Faqadha Allahu bainahuma, Allah akatoa maamuzi, akahukumu mjadala huu baina ya viumbe vyake viwili, baina ya moto na pepo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innaki naru adhabi, wewe moto nimekuandaa ni adhabu yangu. Nimeumba viumbe, lakini kwa hakika kuna wengine wanastahiki kuadhibiwa. Mahala pazuri muwafaka pa kuadhibu ni kwako, nimekuandaa wewe ni adhabu yangu. Uadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe moto yule ambaye ninataka kumwadhibu, atakayestahiki kuadhibiwa, nimepanga hapa ndo pahala pa kumwadhibu, kwako wewe ndo atakapopata adhabu yake. Wa innakil jannatu rahmati, na wewe pepo janna, wewe ni rehma yangu. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kupitia wewe ninayemtaka kumrehemu. Walikilaikuma alayya mil'uha, na mambo fatwa mlizotoa hazikunyooka sawa. Kila mmoja kati yenu nyinyi janna na nar, ni jukumu langu mimi kumjazia mpaka akatosheka. Kwa hiyo si sawa kusema Watu maarufu wote, wababe wote wataenda kwenye jahannam. Na kinyume chake pia sio sawa kwamba madhaifu watupu, mafakiri wote ndo watakwenda janna. Hiyo sio formula sahihi, kwa sababu wako wababe wanaoanza vibaya maisha yao, lakini kwa sababu wamewekwa kwenye kipindi cha mtihani, kabla ya kuisha hichi kipindi, watu wengine huanza vibaya alafu wakajirekebisha katikati au mwisho wake wakamalizia vizuri. Wako watu wengi wameharibu mwanzo wa maisha yao, lakini mwishowe wakatengenea, wakapata shahada ya kwamba hawa ni watu wema. Kwa hiyo rekodi yao ya nyuma kabla ya kujirekebisha wakatubu na kuomba istighfari haiwi kigezo cha kwamba madamu walishaharibu hawa wataenda kwenye jahannam. Na pia wako hao madhaifu na mafakiri, maskini jeuri, pamoja na ufakiri wake, lakini anaweza kuwa akafanya maasi, hajaridhika na maamuzi ya Mola wake, anakosea, akaishi kwenye maisha ya kukosea mpaka mwisho, akafa vibaya. Kwa hiyo ufakiri wake si kigezo kwamba aonewe huruma aende janna kwa sababu yeye ati fakiri. Lakini pia kwa sababu kuna kadari, basi wako watu ambao huanza vizuri maisha yao mwanzo, wanazaliwa Waislamu, wanalelewa Waislamu, wanasoma Uislamu, lakini kwa sababu wako kwenye hichi kipindi cha mtihani hiki, basi wanakuja kupatwa na mtihani, ule mtihani ikawa ndo sababu ya kuharibikiwa, wanafeli ule mtihani. Sasa kufeli kwao kukawapeleka kwenye jahannam. Kaanza vizuri lakini kamalizia vibaya. Ni tofauti ya yule ambaye kaanza vibaya alafu akamalizia vizuri. Sasa haya hutokezea kwenye makundi yote, au majabari, watu maarufu, matajiri, wasomi. Hivi vitu vinaweza vikawaponza wakafanya vibaya wakaenda motoni. Lakini vitu hivi hivi hupewa watu wengine wakavitumia vizuri vikawapeleka peponi. Hili moja ndo gumu hili la mtihani. Nabtalihi, binadamu hapa duniani kipindi chote atakachokuwepo hapa atakuwa anapewa pewa mitihani, na mitihani ya Allah iko kwenye mambo ya shari na ya kheri. Wanabluukum bil khairi washarri fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Hapa tutakuwa tunakupeni mitihani ya kheri na mitihani ya shari. Mitihani ya kheri ni ya vile vitu vyenye mvuto wanavipenda watu, madaraka, vyeo yani, mali, umaarufu, elimu. Mtu anakuwa na elimu, elimu ikampeleka motoni, yani elimu yake ikamfanya awe na kiburi mpaka akamalizia vibaya. Anaweza kupewa madaraka, madaraka yakawa ndo sababu ya kumpeleka motoni. Anadhulumu mpaka muda wake unaisha, anakufa dhalim. Ile nafasi aliyopewa mtihani wake hakufaulu, kwa hiyo ukashindwa ule mtihani kumpeleka mahala pema. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone mchanganyiko. Hilo tone ndo linakuwa sababu ya kupatikana kiumbe mpya. Anakuja binadamu mzuri kakamilika viungo. Faja'alnahu samian basira, tukamjalia binadamu huyu ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Pametajwa hawasi mbili zinawakilisha hawasi nyingine zote alizopewa binadamu. Kataja hizo mbili kubwa Allah, samian basira, as-sam'u wal basaru. We unasikia, unaona, unahisi, unaonja kwa kupitia ulimi, unasikia harufu, unafanya hivi. Kwa hiyo umepewa nyenzo nyingi, hizo sio bure.
Zote zikuwezeshe kufanya mtihani wako vizuri. Faja'alnahu samian basira. Inna hadainahu sabila. Hatukuishia hapo kumuumba vizuri tu tukampa hawas, yani nyenzo za kufanyia mtihani, tukampa na mambo ya ziada. Inna hadainahu sabila, binadamu tumemuongoza njia, yani sabila irushdi wa dalali, kaelekezwa binadamu kwenye njia mbili. Ukipita hii ya kulia ndo njia ya uongofu, utatokezea mahala pema, mwisho wako utakuwa wa kuhimidiwa. Lakini ukipita hii njia ya kushoto, hii ni njia mbaya. Ukipita hii mwisho wako utakuwa mbaya, utakuja kujilaumu mwenyewe na utalaumiwa pia na wengine. Hadainahu sabila, tumemuongoza njia binadamu. Hakuachwa hivi hivi afate akili yake, aendeshwe na kichwa chake au moyo wake. Kaletewa hidaya, muongozo. Allah alikuwa anatuma mitume, kawapa vitabu waelekezwe viumbe wake nini yeye muumba anataka. Sasa huo ujumbe hufika kwa watu duniani hapa, lakini unapofika kwa watu, huyu insani mtahiniwa huyu akipata huo ujumbe wa muumba wake, kaachwa huru. Binadamu yuko huru na ana khiari, imma shakiran wa imma kafura. Anaweza binadamu huyu huyu akashukuru, akafanya vizuri, akafata njia ya kheri kwa kutafuta matokeo ya baadaye. Lakini huyu huyu binadamu anaweza akaamua afanye kinyume cha hivyo, akakufuru, akasema yote siridhiki nayo, nitafanya ninavyotaka mwenyewe. Akatumia uhuru wake na khiari yake vibaya, akafanya atakavyo, alafu akamalizia vibaya. Sasa baada ya hapo Allah, aya zinazofuata huko mbele, akataja matokeo ya atakayechagua moja kati ya hizo njia mbili. Atakayeshukuru atapata matokeo gani na atakayekufuru atapata matokeo gani? Imefafanuliwa kwa urefu huko mbele, sitaki niende huko, naishia hapa hapa. Ndugu zangu katika imani, mtihani ni kitu chenye thamani sana hapa duniani. Ndio maana Allah akatuweka hapa akatupa mtihani. Elimu yetu ya mazingira inatuonyesha hivyo. We hata uwe mwanajeshi upande cheo kama hujaenda kozi. Kozi ni ngumu, ina masomo ya nadharia na vitendo, na ili upate hadhi yako kupanda juu, upande cheo, basi unatakiwa ufaulu yale masomo, kozi yako uelewe. Kama wewe unakuwa kichwa ngumu, hufahamu kitu, hawakupi watu dhamana, sababu watakuona wewe hufai. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo hupandi cheo kama hukufanya mtihani na ukafaulu mtihani. Kwa hiyo hata na kwa Allah naye vile vile hawapandishi waja wake daraja mpaka awape mtihani, na wanapofaulu mtihani ndo wanapanda daraja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna a'zama aljazai min 'izami albala wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita fa alayhi sakhtu. Ukubwa wa malipo yatakayotolewa siku ya malipo utategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa waja. Kadiri ya mtihani wako ulivyokuwa mgumu, mkubwa, halafu ukaufaulu mtihani huo, ukirudi kwa Allah malipo yako yanakuwa makubwa sana. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na Allah anapowapenda watu, yani watu anaowapenda Allah, ibtalahum, huwa mara kwa mara anawapa mitihani. Kapewa huu kafanya vizuri, kapewa huu kafanya vizuri, kapewa huu kafanya vizuri, anapanda daraja yake. Kama tunavyoambiwa, tunavyosimuliwa habari ya baba yetu Adam, baba yetu Ibrahim. Allah anasema alimtahini kwa mitihani mingi, fa atammahunna, kaifanya vizuri mitihani yote. Kwa hiyo hadhi yake ni kubwa, mpaka mtume wetu ambaye ndo anaambiwa yeye ndiyo Imamul Mursalin, basi kaambiwa afuate mila ya Ibrahim. Ibrahim kaperform vizuri. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna Qala inni ja'iluka linnasi imama. Allah alipomfanyia mitihani Ibrahimu mingi tu, yote kafaulu. Allah akaambia, nataka watu wote wachukue kigezo kwako, wewe ndo utakuwa kiongozi wa watu. Watu wanaotaka kupata radhi yangu, wanaotaka matokeo mazuri wakirudi kwangu, nataka wakufuate weye, wakuige weye. Kwa hiyo hadithi hiyo inasema inna a'zama aljazai min 'izami albala, malipo makubwa atakayolipa Allah yanatokana na ukubwa wa mitihani waliopewa watahiniwa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na Allah mtukufu anapowapenda watu, bimaana ya kwamba watu anaowapenda Allah, ibtalahum, huwapa mitihani ili wafanye vizuri mitihani yao, awapandishe hadhi zao. Faman radiya, mtihani hupewa watu wote, lakini wengine ndo wale ambao shakiran na wengine kafura. Faman radiya, anayeridhia kwenye mtihani aliyopewa na Mola wake, falahu ridha, na yeye huiwa radhi na Mola wake, hupata radhi ya Mola wake. Waman sakhita, na anayechukia kwa mtihani aliyopewa na Mola wake, fa alaihi sakhtu, na yeye humwangukia chuki za Mola wake, Mola wake humchukia. Hapa ifahamike, kuridhia na kuchukia sio kwamba wewe ukipewa mtihani mathalan wa maradhi usiseme sendi kujitibu, sendi hospitali, Allah kanipa mtihani nimeridhia nakaa. Hapana. Mtume amesema tadawa ya ibadallah, mkiumwa jitibuni enyi waja wa Allah, liannahu ma anzala Allahu daan illa walahu dawa, kwa sababu Allah hajateremsha maradhi yoyote isipokuwa yanayo dawa yake. Lakini unapata mtihani kwa mfano wa maradhi. Maradhi si kitu kizuri, na unaambiwa ujitibu, utajihangaikia tiba. Wewe mtihani wako utapasi au utafeli kwenye njia unayotumia kutatua tatizo lililokufika. Jitibu, lakini je, njia unaotumia kujitibu anaikubali Allah, anairidhia Allah? Ukienda kwenye njia ambazo Allah karidhika nazo mpaka tatizo lako ukalimiliki likaondoka, Allah atakuwa akakuia radhi. Yani umepatwa na mtihani mgumu, jambo lisilopendeza, lakini kwa sababu ya ugumu wa jambo ulilonalo, huku kufuru, hukushirikisha, ukapita hatua ambazo Allah karidhika nazo na ukaendelea na majukumu yako na wajibu wako katika ibada kama kawaida, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karidhika kwa sababu na wewe umeridhika, karidhika na wewe. Lakini ukipatwa na maradhi ukapita njia ya kuondoa maradhi yako asizozipenda Allah, ukaenda kwa washirikina, ukatafuta majini, ukafanya hivi, ukasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo, ukamlaumu Allah kwa viumbe wake, ukamshitaki kwa viumbe wake, yani wewe sasa unatengeneza kesi nzito. Mtihani wako utakuwa umefeli na yale uliyoyafanya yamemkasirisha Mola wako. Kwa hiyo huku ndo kutokuridhika kwenyewe au kuchukia. Unapewa mtihani alafu unachukia. Ndo Mtume akasema faman radhiya, anayeridhia kwenye mtihani aliyopewa bado akabaki kwenye taa, anatekeleza majukumu yake ya ibada kama kawaida, haja kufuru, hajashirikisha, falahu ridha, mja kama huyu huyu waradhi na Allah. Waman sakhita, anayechukia kwenye mtihani ndio yule anayepita njia za haramu zinazochukiza kwa Allah ili aondoshe tatizo lililopo. Fa alaihi sakhtu, huwa anajichumia na yeye hasira za Allah tu, Allah humkasirikia. Kwa hiyo mtihani ni jambo zuri, lakini ukikufika mtihani wowote ujitahidi kuwa na uangalifu na tahadhari, mtihani huo usije ukakutoa kwenye taa ya Allah ukamuasi kwa sababu ya mtihani aliyokupa. Uende na mtihani wako, utafute njia za kuutatua ambazo sio za kumkera Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukimalizika mtihani wako huo, wewe utakuwa hadhi yako kwa Mola wako imepanda na malipo yako yatakuwa ni makubwa ukirudi kwake. Ndugu zangu katika imani, nisiwachoshe, nimesimama mbele yenu hapa pamoja na haya niliyoyasema, nimekuja kwanza kuwasalimu baada ya kutokuwa pamoja kwa muda mrefu. Hatujaonana, tulikuwa tumetengwa, tulikuwa kwenye barzakhi ndogo. Akhera kwa Mungu hatujafika, na tuliondolewa hapa duniani, hatukuwepo duniani na nyinyi. Na kwa kipindi hichi na huko tulikokuweko, kulikuwa kuna matatizo makubwa ambayo yanaweza yakampa mtu ugonjwa wa wazimu akiyaweka moyoni. Si mnajua kuna watu wanajitundika kwa sababu wamekataliwa na wachumba tu. Mtu kaposa mke, mwanzo akatiwa tamaa, akakubaliwa, kishajiandaa, alafu wanasema demu kaghairi. Mtu anachukua kamba anajitundika, akataliwa. Au kakaa na mke wake, kaoa, kakaa na mke wake, alafu mke hakuridhishwa na mume, kaomba talaka, kakimbia. Mtu anasema maisha gani? Mimi siwezi kuishi bila mke wangu, nampenda sana. Sasa nakusudia kusema kuna matatizo yakimfika binadamu, anakosa ule mustawa wa kumiliki maamuzi, anafanya maamuzi mabaya, maamuzi magumu. Usikia mtu kajipiga risasi kwa mambo ya kipuuzi puuzi tu. Sasa sikwambii umkamate mtu ambaye mwenyewe kosa lake halijui, halafu ukamdhalilisha, ukamtesa, ukamvunjia heshima, ukafanya hivi na hivi, tena kwa muda mrefu. Kama mtu kajiua kwa kukataliwa na mwanamke, au kajiua kwa sababu kafilisika, alikuwa na mali alafu kashuka kwenye orodha ya matajiri, anajiua. Hakuna mwenye ujasiri wa kukaa akastahimili adhabu kwa muda mrefu, miaka ikakatika, isipokuwa mtu mwenye imani na mwenye woga wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakusudia kusema tulikuwa kwenye mazingira mazito, na uzito wake ulikuwa unazidi pamoja na kuwa uko kizuizini, lakini unazidi ule uzito ukifikiria kwamba wewe ulikuwa ni mume, umeacha mke huku au wake, wewe ulikuwa ni baba, umeacha watoto wako huku, wewe ulikuwa ni mtoto huku umeacha wazee wako, walikuwa wanaishi pamoja na kumtegemea Allah, lakini na msaada wako ulikuwa mkubwa kwao. Sasa wewe umeondoka ghafla, na wengi wetu sisi ni watu wanyonge, maskini. Uhangaike, pato lako la kutwa ndo unatatulia matatizo ya lazima ya nyumbani. Kama kinakuwepo kidogo sana ndo cha kuweka hakiba, kama kinapatikana. Lakini mwingine anaambiwa ana pato la kijungujiko, hicho Kiswahili cha Kizanzibari. Kijungujiko maana yake mtu anatoka anaenda zake sokoni, anabeba mzigo, anafanya hivi, anafanya hivi, anachokichuma kwa kutwa ndo kinapikwa siku ile, kesho akatafute tena, kama kuku vile. Sasa kwa mtu kama huyu anategemewa na watu wengi huku, 6, 7, 10, akiondoshwa athari yake inakuwa ni kubwa, inawadhuru watu wengi wanaomtegemea. Sasa huyu kawekwa kizuizini, ana machungu ya kuwekwa kizuizini, halafu anapata na machungu ya kufikiria walioko nje wanaomtegemea. Watoto wangu sijui vipi, mke wangu sijui vipi, sijui kama hatakuja kunidai talaka hapa. Machungu yanazidi ukifikiria ya huku. Sasa mtu anaweza kumwenyewe akafanya kama ni game, ana enjoy, nitamuadhibu simtoi, mwacha akae, alafu na familia yake msipe msaada, nataka wake zake waolewe, Naona? Nataka watoto wake wasisome, waharibikiwe, nataka hivi. Binadamu huyo yuko mahala pa maamuzi, ndo anaamua hivyo. Anamwadhibu mmoja anayesema akamkosea, Lakini adhabu yake azuru na wote walioko nyuma yake huko. Ukiyafikiri haya yanakupa machungu zaidi. Sasa mimi kwa niaba ya wenzangu tunapita kwenu ndugu zetu kuwashukuru kwamba mmetekeleza wajibu wenu katika dini. Ni watahiniwa na nyinyi, lilotufika sisi pia limewafika na nyinyi, kwa sababu mfano wa waumini Mtume ameusema kama ni mwili mmoja, kikiugua kiungo kimoja cha mwili, mwili mzima utapata kesha, utakosa usingizi na homa. Sasa machungu tulokuwa nayo sisi mulikuwa nayo nyinyi pia. Mmetusaidia sisi wenyewe tulokuweko kizuizini, na pia mkawasaidia waliokuweko huku nyuma yetu, familia zetu. Mmefanya wajibu wenu katika dini, na Allah ajalie kila mlichokifanya akiweke katika orodha ya mema yetu kwenye mizani zetu siku ya malipo. Uwezo wa kukulipeni hatuna, lakini Allah anao uwezo mkubwa tu wa kukulipeni mpaka mkaridhika, sababu yeye ndo alotoa maagizo haya. Kasema faku raqaba, njia ya dini yenye usumbufu ni ngumu, wanashindwa watu wengi kuipita. Akaitolea mifano, faku raqaba ni kuwakomboa walioko kwenye matatizo kama ya utumwa au hawa walioko katika maabusu. Wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wema wanalisha chakula, wanawasaidia watu chakula, pamoja na kwamba wenyewe wanakipenda chakula chao, wanazipenda pesa zao, lakini wanawasaidia watu wenye shida, masikini, mayatima na watu walioko vizuizini. Asira ni watu walioko vizuizini kama tulivyokuwa sisi mateka. Kwa hiyo kule ukiugua madaktari wako, lakini dawa hakuna. Wakija watu ndugu jamaa kutuangalia gerezani, tunawapa vyeti tulivyoandikiwa na madaktari, na wenyewe hawana uwezo, lakini maamiri wetu walikuwa wanapita kwenu hapa, wanalia, wanaomba, mnatusaidia. Tulikuwa tunapata dawa, tunapata chakula cha nje kizuri, maana chakula chetu cha kule ukisimuliwa wala sikusimulini si chakula kizuri cha mtu kula, lakini sisemi hayo mambo mengine yangu mwenyewe lakini tulikuwa tunapata chakula kizuri siku nyingine cha nje, mlikuwa mnatusaidia ndugu zetu. Alafu pia wakija hawa watoto wetu, wake zetu, walikuwa wao ndo wa kwanza kutupa sisi maneno ya kututaka tuwe na subira. Lakini huyu mimi nilitegemea leo ndo anakuja kunidai talaka. Maana wengine ndugu zetu tulikuwa tunaona wanadaiwa talaka kule kule. Tena hili alokuja kudaiwa talaka ndo kafanyiwa ungwana ujue. Mwingine yuko jela analetewa salamu, tunajua mke wako kishaolewa na sasa hivi ana watoto wawili huko kwa mume mwingine. Hajampa talaka. Kaondoka, katafuta bwana mwingine anakaa naye. Wenyewe ndo wanaita kuolewa. Unaona? Sasa haya unasema huyu keshafanyiwa hivi, sijui wangu mimi wanaishije, sijui wakija wataniambia nini. Lakini wakija wanatupa maneno ya faraja mazuri ya kutia moyo. Kajua ndugu zetu mlikuwa mmetuunga mkono, mnatusaidia kwa kutafuta radhi za Allah. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunasema, mimi kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru sana. Uwezo wa kuwalipa nyinyi hatuna, lakini Allah uwezo wa kukulipeni anao. Na tuendelee na moyo huu huu, kwa sababu ndio katika amali za kheri, ndio katika kuperform ile mitihani tuliyokadiriwa hapa duniani. Kwa hiyo tusifeli kwenye hii mitihani midogo midogo na mikubwa pia, tufanye vizuri, haya tutayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Napenda nisirefushe wakati, niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur.
Rabbana qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، إنك أنت العزيز الكريم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وزدنا منه. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، فإننا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. أنت عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وأنت عالم بجميع عيوبنا فاسترها، إنك أنت علام الغيوب. ربنا آت كل سائل منا مسألته وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذه الجهد وإليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.